Ndio, karibu mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nipo na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bukheri wa afya.
Ndio.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, ikitokea katika nusu fainali ya Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu Azam akampanga Idris Mbombo na mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba akampanga Jean Baleke, tutarajie kuona mchezo wa aina gani kwa hawa mastraika ambao nimekutajia wakati huu?
Yeah. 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 Itakuwa ni ladha nyingine katika mechi kali hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, kwa sababu timu zote zipo kwenye kiwango, timu zote zinahitaji sana hii mechi kwa ajili ya kuelekea kutimiza dhamira zao za kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam, kwa maana nyingine kulipoka kutoka mikononi mwa mabingwa watetezi Yanga, ambao wao nusu fainali yao watacheza dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa unajua vikosi vya timu zote hizi vimesheheni wachezaji wenye vipaji, wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa sababu management za kila timu mwanzoni mwa msimu na hata wakati wa dirisha dogo zilifanya maamuzi sahihi kwa kuweka wachezaji wengi wazuri tu, kiasi kwamba mabenchi ya ufundi hatakosa wachezaji sahihi wa kuanza katika mechi hii ya aina yake.
yes, ndio, ndio,
Sasa unapomtaja Idris Mbombo, huyu sio wa kawaida katika takwimu.
ndio,
Labda nikwambie tu, mpaka hapa tunapozungumza, huyu ndio mshambuliaji pekee ambaye kila shuti alilopiga kulenga lango limekuwa bao.
yes, okay.
Yes, Idris Mbombo.
Idris Mbombo huyo watu wanambeza, sio kufahamu tu, wengi wanabeza.
Watu wengi hawafahamu, lakini
Ndio,
inawezekana unajua kwa sababu gani yeye hachezi dakika nyingi, pengine benchi la ufundi la Azam Sports Federation, I mean Azam Football Club, kwa maana kina Kalima Ngonga Ungala, wao ndo wanamjua zaidi mchezaji wao, wamtumieje.
yes, yes, ndio,
Wao ndo wanamjua kinyume nyume, kwa sababu ndo wanakuwa naye mazoezini, kama ninavyosisitiza, wanajua wamtumieje.
ndio, okay.
Lakini mpaka hapa tunapozungumza, kwa mujibu wa takwimu rasmi zilizopo katika wachezaji wote wa ligi kuu, hasa wa safu ya ushambuliaji, wale yani wakipiga mashuti, ambaye ana 100% ya kila shuti lilolenga lango kuwa bao ni Idris Mbombo, hakuna mwingine kabisa.
Idris Mbombo ina maana kila akipiga yeye
Idris Mbombo akipiga likilenga lango, hapa nasisitiza neno likilenga lango, yani shots on target za Idris Mbombo mpaka hapa tunapozungumza, na kipimo changu ni alipocheza mpaka mechi ya 16.
Ndio,
Hapa sasa lazima niweke vizuri. Kufikia mechi ya 16 alizocheza yeye kwa dakika 677.
Dakika chache sana.
Yes, mechi 16 unapocheza dakika 677 kweli ni dakika chache.
Ndio, ndio,
Lakini katika dakika hizo 677 kwa mechi 16 nilizofuatilia kwenye takwimu, yeye amepiga mashuti 18.
okay, ndio,
Katika mashuti 18, 7 ndio yamelenga lango, 11 yamekwenda nje ya lango.
ndio,
Maana yake hapo ukizungumzia shooting accuracy ni kama 39%.
yes,
Yaani ukichukua mashuti yaliyolenga lango kulinganisha mashuti yote yaliyopiga ambayo ni 18. Lakini haya yaliyolenga lango ambayo ni 7 yote kamba, ndicho ninachomaanisha.
ndio,
Yes, 100% ya mashuti yaliyopiga kulenga lango ni kamba.
ndio,
Lakini pia ukitaka kuchukua, kuna kitu tunasema MPG, minutes per goal. Yaani dakika ngapi zimezalishwa kuwa mabao kwa dakika alizocheza Idris Mbombo. Hivi vipimo unavyosema ni katika ligi kuu ya Tanzania bara.
ndio,
Sawa. Na kufikia mechi ya 16 kwake yeye kucheza. Manake timu mpaka dakika hizi zimeshafikia mechi 27.
ndio,
Lakini mimi nimechukua takwimu za kufikia mechi 16. Inawezekana ameongeza kidogo, lakini takwimu zangu ni kufikia mechi ya 16 kwake yeye Mbombo. Dakika 677 ukigawanya kwa mabao aliyofunga ambao ni 7, utapata hapo hicho tunachosema MPG 96 around.
ndio, okay.
Ni 96 MPG 96 ya Idris Mbombo.
MPG ya nani?
Kumbuka katika MPG, yani minutes per goal, yani dakika anazotumia kufunga bao, ni kwamba ukiona tarakimu zinazidi kuwa kubwa, manake makali ya huyo mchezaji yanapungua.
Ndio, Yanapungua.
Lakini ukiona zinazidi kuwa ndogo, manake makali yake yanakuwa yako juu zaidi mbele ya lango la wapinzani.
Yes.
Sasa yeye MPG yake 677 dakika alizocheza katika mechi 16 ninazozifikiria mimi, ukigawanya kwa idadi ya mabao hayo 7 ndio unapata hiyo 96.
Nimeshtuka maana miongoni mwa wachezaji ambao wengi wadau wachache wanawabeza beza hivi, akiwemo Mbombo, anaonekana kama vile hana makali sana lakini kwa data hizo hakika no right to speak.
Yeah. Yeah. Yeah, unakumbuka? No research, no right to speak. Kama hujafanya utafiti wa kitakwimu kama hivi, basi inakupunguzia haki ya kuzungumza kama wewe unayosema, kwa sababu takwimu zinaonyesha tofauti.
Yes. Ndio,
Dakika chache amecheza kufikia mechi ya 16 kwake, ile neno narudia mara nyingi, maana yake ni kwamba hizi takwimu ninazozitoa ni kwa Mbombo kufikia mechi 16 alizocheza, sio timu.
ndio, ndio,
Sawa. Sasa kama MPG yake ni 96, hebu twende basi kwa Jean Baleke.
Sasa Jean Baleke, kama unakumbuka, katika ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 8 mpaka yani mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali zile zilizocheza nyumbani na ugenini dhidi ya Wydad.
Ndio. Ndio. Robo finali. Sawa.
Yeye Baleke alicheza mechi 7.
Ndio.
Katika mechi 7 hizi alicheza dakika 453.
Okay.
Dakika 453 alipiga mashuti 8. Katika mashuti 8, 6 alilenga lango, katika 6 4 kamba.
Ndio. Okay.
Sasa hapo utaona MPG, tutachukua dakika 453 gawanya kwa mabao 4 aliyofunga, utapata MPG yake 114.3, around ni 114. Sasa kile anachokionyesha katika ligi kuu Tanzania bara ambapo mechi 7 amefunga mabao 8 katika dakika 523 sawa na MPG ya 65, lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kapata MPG 114.
Mabao 8. Ndio. 114, yes.
Makali yake haya sasa anakuja kukumbana na mwamba huyu Idris Mbombo, ambaye yeye Idris Ilunga Mbombo yeye MPG yake tumeshasema ni ngapi?
Yes.
96.
Ndio.
Kwa hiyo wakipangwa hili katika eneo hili la ushambuliaji, kwa maana Baleke upande wa Simba kuelekea lango la Azam, lakini Idris Ilunga Mbombo kuelekea lango la Simba, itakuwa ni sehemu ya kuvutia ambayo watazamaji wako wanapaswa kufuatilia na wapate burudani tosha.
Ndio.
Kwa wale waliopo Mtwara, bila shaka watapaswa kukaribia kuingia katika uwanja wa Nangwanda Sijaona ili kushuhudia mechi kali na kisha kushuhudia vipaji hivi vya wakongomani wawili, Idris Ilunga Mbombo wa Azam, lakini Jean Baleke wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kwa wale ambao hawatakuwepo uwanjani, watakuwa nyumbani, ni vyema wasikose kufuatilia kwenye matangazo mubashara ya Azam TV, kwa sababu wataipata burudani hii katika mechi muhimu sana hii ya msimu kwa klabu hizi zote mbili, Simba na Azam. Lakini pia ni kazi ya ziada tutaishuhudia kwa walinzi, kwa mabeki wa timu za Simba na Azam, kwa maana ya kina Amoa dhidi ya nani? Ya Baleke katika kumdhibiti asiwaletee madhara, lakini kwa maana ya kina Inonga Baka na Joash Onyango kukabiliana na Idris Ilunga Mbombo asiwaletee madhara langoni kwao.
Ndio.
Kama ulivyosema, wakipangwa, maanake inategemea maamuzi ya mabenchi ya ufundi, basi hawa ni burudani tosha katika mechi hii.
Ya mwalimu, yes.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila.
Ndio. Hivyo ndivyo Ramadhani Mbwaduke ametoka kunielezea na kukuelezea wewe mtazamaji wa Data Sports. Endapo tu walimu wa timu zote mbili wataamua kuwatumia wachezaji ambao nimemuuliza, basi shughuli yake itakuwa nzito kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye mchambuzi Ramadhani mwana wa Mbwaduke, mzee wa data, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.